Kesho pamoja na PSSSF.
Kazi za mfuko ni kuandikisha wanachama, lakini ya pili ni kukusanya michango.
Kazi ya tatu ni kuwekeza na ya nne ni kulipa mafao. Na leo tunaangazia kazi hizi mbili za kwanza.
Kazi mbili za kwanza ziko katika meza yangu ya matekelezo. Kazi ya kwanza ni uandikishaji. Kwenye uandikishaji, labda ni vizuri kuweka vizuri kwamba wa aina ya waajiri tulionao. Waajiri tulionao ambao tunapaswa kuwaandikisha ni katika sekta ya umma, ambapo ni serikali kuu, serikali za mitaa, pamoja na taasisi zote za serikali. Na sheria imetoa nafasi ya kuandikisha makampuni ambayo serikali ina hisa zaidi ya 30%. Uandikishaji wenyewe. Uandikishaji ni ule utaratibu mzima wa kuchukua kumbukumbu za mwanachama, ambapo unachukua kumbukumbu zake binafsi kwa maana ya majina yake, amezaliwa lini, ameajiriwa lini, amejiunga na mfuko lini. Lakini pia unachukua na kumbukumbu ambazo zinaonyesha anapatikana wapi, kwa maana ya mwajiri wake na asili yake, ili hata wakati wa kumlipa mafao tuweze kujua vizuri tunamlipa kupitia mwajiri yupi na mawasiliano tunayoyafanya yaelekezwe upande upi. Na uandikishaji ni jambo la muhimu sana katika mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa sababu wakati unalipa mafao, kumbukumbu hizi za uandikishaji ndizo zinazotumika. Kukiwa na tofauti yoyote ya majina, lazima yataathiri mafao. Kukiwa na tofauti ya umri, lazima itaathiri mafao, kwa sababu mfuko lazima umlipe mwanachama sahihi na umlipe kwa kumbukumbu sahihi na uwe una uhakika unamlipa kwa wakati sahihi. Kwa hivyo hili ni eneo muhimu ambalo mfuko unapenda kusisitiza kwa wanachama wake. Wakati unaandikishwa, unapewa fomu ambayo inaitwa PSSSF namba 5. Ni wakati wa kuzingatia sana kujaza habari zake kamili. Mfuko upate taarifa kamili na uzitunze taarifa kamili ili uweze kumlipa mafao sahihi. Na uandikishaji unafanyika kupitia fomu maalum kama nilivyosema, inaitwa PSSSF form namba 5, ambayo yenyewe imetoa maelekezo ya namna gani taarifa za uandikishaji ziweze kujazwa. Jambo la pili katika uandikishaji ni marekebisho ya kumbukumbu za mwanachama. Mwanachama katika maisha yake ya ajira, kuna wakati baadhi ya taarifa zake ambazo ziko kwenye mfuko zinaongezeka au kubadilika. Kwa mfano, mtu ameajiriwa akiwa ni yeye mwenyewe, ni msichana au mvulana, lakini anapoendelea katika maisha ya ajira anaoa, anapata mwenza wake. Kimfuko katika mambo ya hifadhi ya jamii, yule mwenza wake ana haki zake za kimafao wakati fulani kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo lazima kumbukumbu za yule mwenza wake ziongezwe katika mfuko. Mwanachama huyu baadaye anapata watoto katika familia yake. Watoto ni warithi wake kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pia kwa sheria ya mfuko katika mambo ya hifadhi ya jamii, pia watoto wanaonekana wakati fulani katika mafao. Kwa hiyo lazima kumbukumbu zile ziendelee kuongezwa. Au yeye mwenyewe kwa sababu yoyote ameamua kubadilisha jina lake au ameamua kuweka kumbukumbu fulani sawasawa katika zile alizotoa awali, iko nafasi ya kurekebisha kumbukumbu hizo. Kwa yote hii iko katika taratibu za uandikishaji wa wanachama. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha wanachama kwamba kunapokuwa na mabadiliko katika taarifa zako, ni vizuri kuwasiliana na mfuko kupitia mwajiri kwa kujaza fomu sahihi ambayo itatoa nafasi ya mfuko kuwa na taarifa sahihi muda wote wakati wa wanachama wake. Kazi ya pili ambayo tunafanya katika kitengo chetu cha matekelezo ni ukusanyaji wa michango.
Hapa ni PSSSF kitengo cha michango. Tunashughulika na michango ya wanachama ambayo tunaipokea moja kwa moja kutoka Wizara ya Fedha. Michango hiyo tunaipata kwa njia ya linki ambayo au mifumo ambayo tumeunganisha kati ya Wizara ya Fedha pamoja na PSSSF. Tunapoipokea michango hiyo, tunafanya reconciliation.
Ili kuona, je, kuna wanachama wapya? Je, kuna wanachama ambao wamehama? Je, kuna wanachama ambao michango yao imetofautiana na michango ya mwezi uliopita? Na je, kuna wanachama ambao ndio kwa mara ya kwanza wanaingia kwenye mfumo? Baada ya kuchambua faili hilo, tunaandaa sasa bili ambayo ni control number, tunaipeleka hazina. Baada ya hazina kulipa, ndipo mchakato wa kuendelea na michango hiyo kuingiza kwenye akaunti za wanachama unaanza. Baada ya kuingiza michango hiyo kwenye akaunti za wanachama, hata waajiri wetu mbalimbali Tanzania wana uwezo wa kuona taarifa zao za michango, ima ni waajiri au ni wanachama wenyewe. Tumetengeneza mfumo ambao wana uwezo wa kuona online taarifa zao zote. Baada ya hapo, tunakuwa tumekamilisha zoezi zima la uingizaji wa michango katika akaunti za wanachama.
Michango ya wanachama kwa mujibu wa sheria inakatwa katika mishahara yao na mwajiri anawachangia, kwa sababu mfuko huu ni mfuko wa kuchangia, wanaita contributory fund. Mwanachama katika mshahara wake anakatwa 5% ya mshahara ghafi au tunasema basic salary, na mwajiri wake humchangia 15% ya huo mshahara ghafi. Na sheria imempa wajibu mwajiri kukusanya hiyo 5% kutoka kwa mwanachama na 15% ya kwake na kuwakilisha kwenye mfuko 20%. Kwa naomba nisisitize, mwenye wajibu wa kuwakilisha michango katika mfuko ni mwajiri, ambapo anawasilisha mchango wa mwanachama na ule mchango ambao mwajiri anamchangia. Sheria imetoa nafasi kama kukiweko na majadiliano kati ya mwajiri na mwanachama katika kuchangia hiyo 20%, wanaweza wakachangia ambapo mwanachama hapaswi kukatwa zaidi ya 10% ambayo ni nusu ya mchango huo. Lakini hili ni jambo la majadiliano kati ya mwajiri na mwanachama. Kwa mujibu wa sheria, makato ni 5% na mwajiri ni 15%. Michango yote inapaswa kulipwa moja kwa moja katika akaunti za mfuko, na ambapo katika utaratibu wa sasa malipo yote ya mfuko yanapita katika utaratibu wa malipo ya serikali GPG. Hivyo mwajiri hupata control number, ambapo kupitia control number hiyo huweza kuwasilisha michango katika mfuko. Na katika maendeleo ya TEHAMA hili limerahisishwa zaidi. Waajiri wamepewa access ya mfumo wa shirika, mfumo wa mfuko, ambapo yeye mwenyewe mwajiri baada ya kulipa mishahara ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo ule wa GPG na akajifanyia tathmini na kujua michango ya mwezi huo ni kiasi gani na anawalipia watu wangapi, na system itampa control number pale pale ofisini kwake, na akishawapa wahasibu wake wakalipa kupitia control number, kupitia mfumo huo huo anaweza kuona stakabadhi ya malipo ya michango ambayo yamelipa katika mfuko. Kwa kutumia TEHAMA mazingira yamerahisishwa, ambapo mwajiri si lazima afike katika ofisi za mfuko. Kupitia mifumo ana uwezo wa kujifanyia tathmini ya kujua michango, kuilipa na kupata stakabadhi ya michango hiyo hapo hapo ofisini kwake. Katika wachangiaji wa serikali ambao wako katika daftari kuu la mishahara la serikali, sheria imetaja wazi kwamba Wizara ya Fedha itakuwa na wajibu wa kulipa moja kwa moja michango hiyo baada ya kuwakata watumishi katika daftari la serikali, na tunashukuru serikali ya awamu ya sita imelitekeleza hilo kikamilifu kuanzia bajeti ya serikali ya mwaka 2021/22, michango yote 20% imekuwa inawasilishwa na Wizara ya Fedha katika mfuko na imekuwa inawasilishwa kwa wakati. Ziko taasisi nyingine za umma ambazo zinalipa michango zenyewe, hizi zinapitia utaratibu huo wa kuingia katika mfumo na kujifanyia tathmini na kulipa michango. Lakini wako wachangiaji ambao wanachangia kupitia vyanzo vya ndani katika taasisi za umma ambao haipiti katika daftari kuu la mishahara la serikali. Wote wanapitia utaratibu wa kujifanyia tathmini kupitia mfumo ambao wamepewa access na kulipa michango yao.
Naamini ndugu mwanachama na mtazamaji Unatamani kujua michango hii inapaswa kulipwa lini?
Michango inapaswa kulipwa katika mwezi ambao mtumishi amelipwa mshahara wake, lakini pia sheria na kanuni zinazosimamia mfuko zimetoa nafasi kwa mwajiri baada ya kulipa mshahara ndani ya mwezi unaofuata, ndani ya mwezi mmoja toka alipolipa mshahara, anaweza kuilipa michango hiyo. Labda niweke mfano, mchango wa mwezi wa 7 unategemewa kulipwa ndani ya mwezi wa 7 2022 au kipindi chochote ndani ya mwezi wa 8. Inapofika tarehe ya mwisho wa mwezi wa 8, tukianza mwezi wa 9, mchango wa mwezi wa 7 unakuwa umecheleweshwa. Na sheria imeelekeza wazi kwamba mchango wote ambao utakuwa umecheleweshwa utalipwa pamoja na tozo ya asilimia 1.5. Na tozo hii sio adhabu kwa mwajiri. Taratibu na kanuni zilizoanzisha mfuko zinaelekeza kwamba michango yote ipokelewe kwa wakati, iwekezwe kwa wakati kwenye vitega uchumi ili kuweza kupata thamani ya mafao. Wanachama siku wanapostaafu wanakuwa wamechangia jumla ya asilimia 20 ya mishahara yote ambayo waliipata wakiwa kazini. Taratibu za kutengeneza mafao yao katika kukokotoa zinatumia mshahara, hazitumii michango. Utagundua michango hii ni lazima iwe imepata thamani kwa kuwekezwa. Kwa hivyo taratibu za kuwekeza zimeelekezwa wazi katika sheria na kanuni, na hivyo kama kwa namna yoyote imetokea mchango haukulipwa kwa wakati, unapaswa kufidiwa ule uwekezaji ambao haukuwekwa, na ndio asilimia 1.5 inapoingia, ikiwa ni tozo ya kufidia thamani ya mchango uliocheleweshwa.
Mimi kwa jina naitwa Sayumwe Jason Yotham. Hapa ni katika kitengo cha michango ya hiari ambapo tunashughulika na kuingiza michango kwenye mfumo ya wanachama wa hiari pamoja na kuhakiki michango yao kabla ya kuwalipa, kuona kama iko sahihi. Na wakati mwingine kunaonekana michango kwa sababu zisizojulikana labda haiko sahihi, tunafanya marekebisho kabla ya kupeleka katika idara inayohusika na malipo ya wanachama.
Kutoa huduma bora za hifadhi ya jamii kwa kutumia wafanyakazi wenye uwezo, ari na kwa kutumia teknolojia ya kisasa ni dhamira ya PSSSF.
Mfuko hauko nyuma katika maendeleo ya teknoloji. Katika upande wa uchangiaji, kama nilivyosema mwanzo, tumeweka utaratibu wa Government Electronic Payment GPG, ambapo waajiri hawahitaji kuja kwenye mfuko. Lakini mbili, tuna mfumo mwingine unaitwa Employer Portal, ambapo mwajiri amepewa mfumo mwingine ambao michango ambayo amechanga ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo akiwa ofisini kwake na akaweza kuona taarifa za wanachama ambapo mfuko umeweza kumuingizia kila mtumishi wake. Kwa hiyo inampa nafasi ya kuweza kujua michango yake aliyoilipa katika mfuko kama imeingia kwa watumishi wake kikamilifu. Na kama anakuwa na changamoto yoyote katika kuiona michango hiyo, ana uwezo wa kuwasiliana na mfuko na kuuliza michango tuliyochangia mwezi fulani kwa nini haionekani katika mfuko. Lakini wakati mbalimbali taasisi za umma zinakuwa na wakaguzi ofisini ambao wanahitaji kujua kama amelipa malipo mbalimbali ya kisheria. Anaweza kutumia mfumo huu kupata malipo yote ambayo amelipa na kuwaonyesha wakaguzi. Lakini pia anaweza kutoa taarifa hizi na kuwapa wanachama wakawa na uhakika na kuleta uhakika kwamba mwajiri wao ni mwajiri mzuri na ni mwajiri chaguo kama walivyomchagua, kwa sababu analipa kwa wakati michango yao. Tunao mfumo mwingine ambao pia unawafanya wanachama kuweza kujua taarifa yao, unaitwa PSSSF Kiganjani. Huu unampa nafasi mwanachama ya kuweza pia yeye mwenyewe kuziona taarifa zake mapema na kujua michango yake aliyokatwa kama imefika kwenye mfuko. Pia hii inampa nafasi ya kuweza kujadiliana na mwajiri. Ninafahamu mwezi fulani nimekatwa michango, lakini nilipoingia katika PSSSF Kiganjani michango yangu siioni. Kwa hili linaondoa usumbufu. Itafanya mtu siku anapostaafu akiwa michango yake ipo, kwa sababu mwajiri anaweza kuiona, mfuko unaweza kuiona na mwanachama anaweza kuiona. Kwa hivyo utatu huu unafanya tuweze kuhakikisha kila kitu kinatekelezwa kwa wakati.
Kuwa mfuko unaotoa huduma bora zaidi, Za hifadhi ya jamii Tanzania. Hiyo ndiyo dira yetu. Sisi PSSSF, PSSSF. Leo, kesho, pamoja nawe kama familia moja.